كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا وقرة أعيننا محمدا رسول الله. والله ما خلق الإله ولا برا بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا من بعثت فينا هاديا وطلعت في القرآن بدرا نيرا، صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. أما بعد، ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye ametupa neema za aina mbalimbali ambazo hatuwezi kuzihisabu wala kuzichambua, neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezikusanya kwetu sisi ummati Muhammad. Miongoni mwa neema hizo ni neema ya Uislamu. Uislamu ni neema kubwa ndugu yangu katika imani, kwa sababu neema hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wengi katika dunia Allah amewanyima. Wako watu mpaka leo wameshika itikadi za kuabudu ng'ombe, wengine wanaabudu masanamu, wengine wanaabudu majini, wengine wana itikadi ya kuwa Nabii Isa ni mtoto wa Mungu, wengine wanauabudu moto, wengine wanaabudu nyota na mwezi na jua, imani za aina mbalimbali. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia kizazi chetu sisi natural, kuanzia kwa babu zetu mpaka kuja sisi sote twatamka kalima moja ya la ilaha illa Allah. Hii ni neema kubwa, na tuwaombee dua wenzetu ambao hawajaongoka katika dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu awaongoze, Mwenyezi Mungu awajalie waingie katika dini afwaja, makundi makundi, bila ya kusahau kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni wajibu kila Muislamu kwa jambo hili kumswalia Bwana Mtume Muhammad kwa kadri awezavyo, haswa katika siku ya Ijumaa ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ameisisitiza akisema, fanyeni wingi wa kuniswalia usiku wa kupambaikia Ijumaa, na haswa katika siku ya Ijumaa tuwe tunamswalia Bwana Mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Ndugu zangu Waislamu, na wahusia nafsi zenu pamoja na nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, enyi wenye imani mcheni Mungu haki ya kumcha. Maana ya haki ya kumcha, uyatekeleze alokuamrisha kuyatekeleza na uyawache alokuamrisha alokukataza kuyaacha. Na ilipoteremka aya hii haqqa tuqatihi, masahaba wakawa wanamuuliza Mtume Muhammad, kwani hivi tunavyomcha Mungu sivyo bado tuongeze kasi? Ikawa hili suala hili ni jawabu zito. Mwenyezi Mungu akafuatisha aya ya pili akasema, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mungu kwa kadri ya kiasi unavyoweza kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wajibu kila Muislamu amali zake zote atangulize kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba ya leo imebeba unwan al-maasi.
Maasi ambayo kwamba tumeyazoea sana kuyazungumza, lakini maasia, neno hili maana yake ni kuyafanya kila alokukataza Mwenyezi Mungu, ukiyafanya huwa ni maasia, na kila ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amekuamrisha ukitoweza kulifanya huwa vile vile ni maasia. Na maasia yamegawanyika sampuli tatu: kuna kabairul ithmi, kuna alfawahish, kuna na allamam. Kabairul ithmi ni madhambi makubwa ambayo ni kama shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, shirki kwenda kwa waganga, shirki kuwa na itikadi ambazo zinatoka katika mipaka ya Allah, kumfananisha Mwenyezi Mungu, kumuomba binadamu mwenzako, kumtegemea mwanadamu mwenzako, ukawa Mungu Subhanahu wa Ta'ala umemsahau, umemweka nyuma kwa daraja zake. Hii ni shirki. Na dhambi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa haisamehi. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote illa ma yushriku bihi, isipokuwa mwenye kumshirikisha Allah. Na kama mushrika ataka kuleta tauba, basi tauba yake ina sharti kubwa, aamue kwanza kuacha yale maasi au shirki ambayo kwamba anaifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, atoke katika ile shirki ambayo kwamba ameishiriki, kama ni kwa waganga, kama ni kumshirikisha Allah, awe ni mwenye kurudi moja kwa moja na alete taubatan nasuha, tauba ya kukubalika, ya kukata kwamba mimi sitoregelea tena. Hii inaitwa kabairul ithmi, madhambi makubwa. Kisha kuna alfawahish. Alfawahish ni madhambi yale ya kati na kati machafu, kama mfano zina, kama mfano shurbil khamri, kunywa tembo, kulewa, inaitwa alfawahish. Haya ni madhambi machafu. Na zinaa tusiseme kwamba eti ni dhambi namba mbili tukachukulia kwamba zinaa ni kitu rahisi. Zinaa ni kitu kibaya sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kukataza zinaa hakusema ya ayyuhalladhina amanu la taznu, enyi mlioamini musizini. Allah hakutumia lugha hiyo. Alivyokuwa Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kuzungumza, alipotaka kukataza zinaa akatumia kalima hii akasema, wala taqrabu, wala taqrabu zina, musisio kufanya, musijikurubie zinaa, usiende karibu na kila linalo encourage ambalo litakukurubisha na zinaa, usiende. Kwa mfano kutangamana wanaume na wanawake, kwa mfano kutizama picha chafu katika sinema, kwa mfano kukulewa, kwa sababu alkhamru ummul khabaith. Utakapokuwa umelewa, wengine wakila miraa huwa lazima walale na wanawake, wengine wakinywa tembo lazima walale na wanawake, ajistareheshe. Hasa kila ambalo kwamba linakwenda karibu na zina, Allah asema wala taqrabu zina, wala taqrabu, usilikurubie zina, kwa sababu innahu kana fahishatan wa saa sabila. Zina ni uchafu na ni njia mbovu ambayo yapendwa sana na sheitani. Kwa hivyo hii ni madhambi namba mbili. Ama namba tatu ni allamam. Allamam ni makosa yale madogo madogo ya kusahau sahau, makosa ya kuponyoka ponyoka. Haya yanaletwa kwa istighfar, astaghfirullah. Na azina kuna tauba yake ambayo tumeamrishwa na Bwana Mtume, na madhambi haya kati na kati, namna ya kuleta tauba. Sasa mada ya leo ni kuwa maasia hufukuza neema. Suila al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, aliulizwa al-Imamu Ibn al-Qayyim, hal al-maasi tuzilu an-ni'am, je, maasia ni kweli hufukuza neema? Faajaba, akajibu akasema, tuzilu ni'am al-hadira, kwanza maasia huondosha zile neema ulizonazo mkononi. Alhadira, zile neema ambazo tayari Mungu amekuruzuku, kama ni mali, ni nyumba au ni gari au una senti au ni mfanya biashara au una njia ya kazi ambayo kwamba wapata riziki yako. Asa al-Imam Ibn al-Qayyim ajaba, akajibu akasema, al-maasi tuzilu ni'am al-hadira, kwanza maasia huondosha neema ambazo kwamba uko nazo mkononi, kisha tuzilu ni'ami, na huondosha an-ni'am al-wasila, na hufukuza neema ambazo kwamba Ziko njiani zaja. Matarajio yako kwa Mwenyezi Mungu, watarajia kuna neema fulani yaja. Hasa hiyo neema ambayo kwamba haijafika, pia maasia huiregesha huko huko ilipotoka. Neema ulionao mkononi inakuponyoka, na ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kukuletea haiji tena. Ndiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutahadharisha akatuambia, iyyakum wazina, na watahadharisheni na zinaa, kuweni tahadhari na zinaa. Na hili jambo ndio linaopendeza sana sasa, ndio maasia makubwa yanayoendelea. Jarima tu zina imekuwa sasa ulimwengu mzima, wacha zinaa, tendo la kaumu Luti sasa mashoga eti wapewe haki zao, na serikali za nje zataka kupitisha huu mswada watu watie sahihi, mashoga wapewe haki zao, na usipofanya hivyo msaada wao ndio upati tena. Shoga ana haki gani ya kupewa katika sheria ya Kiislamu? Sheria ya Kiislamu tuambiwa shoga anauawa, sheria yake ya Kiislamu anauawa. Sasa mashoga wamekuwa wataka haki, sio zinaa tena. Na Mtume atuambia iyyakum wazina, na watahadharisha na zinaa, fa innahu yurithu lfaqra, zina hurithisha ufukara. Na zinaa imekuwa barabarani, watu wanawake wanazunguka uchi kutafuta maisha kwa kujiuza miili yao, wanaume wanachakarika, anabeba mzigo mchana kutwa, anavuta mkokoteni, anafanya kazi yake, pesa anayoipata anakwenda kwa malaya kuzini naye, anamkabidhi yeye, anarudi nyumbani mikono mitupu. Na pengine mwanamume huyo ana mke si mmoja si wawili, lakini jarima tu zina kwake imekuwa ni kama uraibu na ufukara. Utaona nyumbani mara nyingi utaona nyumbani, mbona dhiki hazimaliziki? Mbona njaa hatumalizi? Mbona malipo ya watoto shule na madrasa sipati? Mbona watu wang'ara, mimi kama chokoraa? Waweza ukatafuta sababu ni nini chanzo cha kuharibikiwa na maisha. Watu wasema uchumi umepanda, kazi hakuna, twasingizia uchumi na kazi, kumbe ndani ya nyumba yako una tariku swala. Ndani ya nyumba yako una tariku swala ambaye haswali wa muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya nyumba una mlevi wa marungi na bangi na sigara na mlevi wa tembo. Ndani ya nyumba kuna binti yako afanya umalaya. Ndani ya nyumba wewe baba hukinai ndani ya nyumba mpaka ukazini nje. Sasa unatafuta ni majanga gani ambayo kwamba mimi nimeyafanya, ni kipi ambacho kwamba mimi hakiniepuki hichi kimeniambata dhiki ya maisha, sina raha. Kumbe wewe una tariku swala nyumbani. Amezifukuza zile neema ulizokuwa nazo mkononi na ameziondoa neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga kukuletea. Siku moja Nabii Musa alayhi salatu wassalam alikuwa anakwenda Turi Sina kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Nabii Musa alipokuwa njiani akakuta mto wa maji, maji tamu, na yeye alikuwa ameshikwa na kiu. Akaenda Nabii Musa kwenda kunywa maji katika ule mto. Alipokuwa Nabii Musa yuanywa maji, akaja na mtu mwingine naye akakaa kwa upandeni, naye akawa yuanywa maji. Musa akanywa. Baada ya kunywa akaondoka katika safari yake kuelekea Turi Sina kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Nabii Musa alipomaliza kazi yake akirudi, akapita tena ili aende kwenye ule mto akanywa maji. Akenda, ule mto umekauka kwa ruka vumbi, hakuna hata chembe chembe au matone matone ya maji, na ulikuwa ni mto mkubwa wa maji mingi. Nabii Musa alayhi salatu wasalam akashangaa sana, jamaa, si mmekuwa sasa hivi maji haya yameenda wapi? Au kumetokea nini? Musa akazunguka akarejelea tena kwa Mwenyezi Mungu, akaenda akamwambia, ya Rabbi, nilipokuwa naja kwako nilikuta mto wa maji nikanywa, sasa hii nimerudi ule mto sikuudirika na maji yamekauka kwa ruka na vumbi. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, kwani wewe ulipokuwa wanywa maji haukuona mtu mwingine pembeni mwako? Musa akamwambia, nimemuona ya Rabbi. Mungu akamwambia, wamjua ni nani yule? Musa akamwambia, simjui. Akamwambia, dhalika tariku sala, yule Na mimi nataka nikuulize suala. Honi tariku salati mmoja tu, bahari yetu tariku salati wangapi wanavua? Sasa tunasema samaki wamekauka. Mashambani tariku salati wangapi wanaolima? Watu wanalalamika hakuna mavuno. Nyumbani dhiki haziishi. Wewe wala na tariku sala, unalala na tariku sala, unazungumza na tariku sala, unakaa na mzinifu ndani ya nyumba yako. Wallahi hautomaliza matatizo na shida zitoisha, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema urongo, maasia hukimbiza neema. Maasia hukimbiza neema. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu imetupigia mfano katika sura Saba. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad kana lisaba'in fi maskanihim ayatayn. Watu wa Saba ni watu wa Yemen, na watu wa Yemen wakati huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amewabariki. Mwenyezi Mungu alijaalia msitu wao sio miti ya miba wala miti ya kuudhi watu. Kila mti katika nchi ya Yemen una matunda, matufaha, mazabibu, zaituni, machungwa, mapears, matikiti, mananasi. Yani na si shamba la mtu, ni baraka Mwenyezi Mungu tu amewatilia watu wa Saba. Mwenyezi Mungu akawamtumiliza mtume akawaambia, kulu min rizqillahi washkuru lahu baldatan tayyiba, kuleni riziki za Mwenyezi Mungu, mufanye ibada na mumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema aliyowapa. Wale watu wa Saba wakawa wanastarehe, hawana haja ya kufanya kazi ya vibarua, hawana haja ya kulima. Riziki za Allah zimeenea, na sio shamba la mtu, ni shamba la Mwenyezi Mungu amewabariki kaumu Saba. Wale watu wa Saba wakamkufuru Mwenyezi Mungu, wakawa yale matunda waliopewa, wanaingia choni haja kubwa, mtu anachukua chungwa ndio anafutia, mtu anakojoa anachukua ananasi ndio anajitambia na ananasi. Wakazikufuru neema za Allah, kisha wakaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliwanasihi sana watu wa Saba, jamani, acheni hizo habari nyinyi, furahieni neema hizo. Wale watu wa Saba wakawa, kwa kawaida mwanadamu, innal insana la yatgha, ameumbiwa umbile hilo mwanadamu, innal insana la yatgha, hakika ya mwanadamu huwa ni mwenye kukila mpaka na kufanya ujauri. Arraahu staghna, pale akijiona kwamba yeye ana senti, ameanza kutajirika ama ameanza kupata mapato, mwanadamu huwa na kiburi. Utaona wengine wakiingia majumbani, ana senti kidogo, leo amepokea mshahara 20,000, ambe mke wake, wewe umepika nini? Mke wake ambe, mimi nimepika sima na mchicha. Piga sahani teke, ondosha hiyo, sio siku ya mchicha, leo siku ya kuku. Istaghna arraahu istaghna, akijiona kioo kidogo amepata, mbona leo maji meupe? Piga teke jagi la maji anamwaga, sema leo siku ya juice bwana, kwa sababu ameona visenti kidogo. Sasa kaumu Saba wakiona kwamba sisi tumenufaika na neema za Mwenyezi Mungu, wakaanza kufanya jeuri. Wacha mchezo. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi neema kwa watu, wala Mwenyezi Mungu habadilishi miondoko ya watu mpaka watu wenyewe wabadilike. Watu wenyewe wakijiona wamebadilika, Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye yuwabadilika. Na katika Qur'ani Suratul Baqara Mwenyezi Mungu asema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, hakika ametangaza Mola wenu kwamba mkimshukuru kwa kile atakachokujalia, la azidannakum, atawaongezeeni. Lakini wala in kafartum, kama mtazikufuru neema za Allah, Mwenyezi Mungu asema inna adhabi la shadid, adhabu yangu mimi ni kali, nitawaonja kwa njaa, mupatikana na mitihani. Qaumu Saba, jamaa tulieni, kuleni. Wakawa kaumu Saba wamerukwa na akili kwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akatuma saila al-arim, mvua kubwa ikanyesha ya seli. Mvua ile ilipopita seli, miti yote ile ikapita nao. Fabaddalnahum bijannatayhim jannatayn, tukabadilisha yale mabustani yao ya matunda, tukawawekea vyakula vinaitwa dhawati ukulin khamtin wa Vyakula vya uchungu kama limao, ndimu, kunazi na miti mingine ambayo kwamba ni ya uchungu hayawezi kulika. Baada ya hapo, saili hiyo Mwenyezi Mungu alipoleta mafuriko hayo, watu wa saba wakagawanyika, watu wakapoteana, wengine wakafa, wakaanza kulia njaa. Sasa watu wa saba wakaanza kulia njaa, na mpaka leo katika tarikhi tuambiwa mwitu huo, pori hilo ambalo Mwenyezi Mungu alilitia neema, mpaka leo hakumei kitu, kwa laana ya Mwenyezi Mungu ya kuwalaani kaumu saba. Siku moja Bani Israili walikwenda kwa Nabii Musa, wakamwambia Musa, kuna chaka, jua kali, wanyama wanakufa, mashamba yameharibika, muombe, tuombe kwa Mwenyezi Mungu atuteremshie mvua. Nabii Musa akamwambia wana wa Israeli, kesho insha Allah tutatoka katika ukawanda twende tukaombe dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa akawatangazia Banu Israeli, wakatoka wana wa Israeli na Nabii Musa. Nabii Musa akasimama kuwa imamu, salla salata al-istisqa, akaanza kuwasalisha Bani Israeli swala ile ya kuomba mvua. Salla, aliswali Nabii Musa, walamma faragha min as-salah, alipomaliza kuswali, lam tunzil al-maa, maji yakawa, mvua ikawa haikunyesha. Nabii Musa akastaajabu kwa sababu duaul anbiya makbul, dua za mitume za kukubaliwa. Musa akamwambia, ya Rabbi sallaina wa lam tunzil almaa fama hadha, ya Rabbi tumeswali tumekuomba na dua na hali waziona, wanyama wamemalizika, mashamba yameharibika, maji ya kunywa hatuna. Sallaina wa lam tunzil almaa, tumeswali mbona mvua haikunyesha? Fama hadha, kuna nini? Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Musa, e Musa, inna fikum abdan asiya, inna fikum abdan asiya, katika nyinyi mnaoswali hapo kuna mtu ameniasi, siwezi kuteremsha mvua mimi. Na honi mtu mmoja huo, wacha nje huko, wacha hapa ndani ya msikiti kuna wangapi tunamwasi Mungu? Kuanzia mimi niliyoko juu ya mimbar na nyinyi mliokaa chini hapa, wangapi wanaomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, siwezi kuteremsha mvua. Sasa na sisi tunazingoja neema Allah, neema hazileti kwa sababu sisi tunamwasi Mwenyezi Mungu. Twashtakia uchumi, twashtakia hivi, hakuna cha uchumi kwa sababu maasia yamezidi, zile neema zote Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziondosha. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, inna fikum abdan asiya, katika nyinyi kuna mja ameniasi. Musa akageuka akawaangalia Bani Israil, akawaambia ya Bani Israil, enyi Bani Israil, man kana minkum asiyan lillahi falyakhruj. Mwenyezi Mungu amesema kuna mtu hapa anamuasi Mungu, ndio maana mvua haiteremki. Kwa hivyo twamuomba yule aliyemuasi Mwenyezi Mungu atoke aende zake, asituharibie dua. Musa akasimama kama dakika 5, lam yakhruj ahadun, hakutoka mtu, watu wamesimama kimya. Nabii Musa akawaambia, tuswalini tena mara ya pili. Salla Musa lilmarati thaniya, Nabii Musa akaswali mara ya pili, huko katika tahiyatu karibu na kupisha salamu, mara wakaona mvua imewakuta pale pale walipokaa, mvua inyesha. Nabii Musa akapisha salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, watu wakaneemeka kwa mvua. Musa hakusimama. Musa akamwambia, ya Rabbi sallaina wa lam yakhruj al-asi fama hadha, ya Rabbi tumeswali na huyo unasema kwamba amekuasi yuko hapa hapa hakutoka, mbona mvua imeteremka? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa, innal asiya qad taba baini wa bainahu wa qabiltu tawbatahu. Tumsalieni Mtume Muhammad. Akamwambia Musa, yule aliyeniasi hapo hapo aliposimama amelia akatoa matozi na ameomba toba, nami toba yake nimeikubali hapo hapo. Tuangalie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, badala ya machafu yote tunayoyafanya, na Mwenyezi Mungu mikono yake ameinyoosha, yuko tayari, yuatusubiri tu tulete tauba. Allah akamkubalia tauba yake pale pale na mvua ikanyesha. Musa akamwambia, ya Rabbi uridu an a'rifa man huwa alladhi kana asiyan wa tab, ya Rabbi, hebu basi nionyeshe na mimi huyo aliyekuasi kisha akaleta tauba. Allah akamwambia Musa, satartuhu wa huwa asim fa Kaifa afdahuhu ba'da ma taba ilayhi, alipokuwa ameniasi mja wangu mwenyewe nilimsitiri, sikumwambia mtu. Leo ameleta toba, nimuumbue, nikwambie? Sikwambii, ni mimi na yeye, hiyo kazi imekwisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kama twataka zile neema zetu za zamani, kuna baadhi ya watu wasema afadhali wakati wa Daniel Arap Moi maisha yalikuwa mazuri bwana, muhogo ilikuwa tukinunua shilingi 20 au muhogo wa shilingi 2, shilingi imeondoka. Mkate mzima ilikuwa tukinunua shilingi 20. Mimi nakumbuka 98 niko Mambrui, mkate tukununua shilingi 20, mkate mzima, nusu ya mkate ilikuwa ni shilingi 10. Neema baharini, neema barani, neema mjini, neema. Sasa tunalalamika neema hizi zimeenda wapi? Nchi si ni ile ile, watu si ni wale wale, ardhi si ni ile ile. Neema zimeondoka kwa sababu ya sisi tunamuasi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dawa yake nini? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara. Dawa ni hiyo, istaghfiru rabbakum, tumuombeni msamaha Mwenyezi Mungu kwa yale tuliyofanya. Ya Rabbi, waja wako madhaifu, twakukosea, tusamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kutusamehe. Mvua itanyesha, neema zitarudi baada ya sisi kusafisha madhambi yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atatuongoza na madhambi atusamehe insha Allah, na Mwenyezi Mungu aongoze nyoyo za Waislamu wote tulioko hapa na walioko nje, turejeeni katika msitari wa Mwenyezi Mungu wa kumwabudu na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yaqulu tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu, fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb